Karibu tukazungumze na mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans Rogers Gumbo kutoka kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo Young Africans watakaribishwa dimbani hapa Abebe Bikila Ethiopia dhidi ya CBE. Wao maandalizi yao yakoje, lakini pia morali ya kikosi na kwa upande wa hali ya hewa vipi kwa Young Africans, na neno lake kwa mashabiki kuelekea hapo kesho kwenye mchezo huu. Karibu mjumbe, habari yako?
Nzuri, habari ya saizi?
Safi.
Nzuri tu kabisa.
Hali ya hewa ya Ethiopia unaizungumziaje, lakini pia kikosi?
Hali ya hewa ya Ethiopia ni baridi, lakini sio baridi kivile, na nafikiri wachezaji wetu kwa sababu wameshasafiri safiri sana kwenye nchi mbalimbali, hii hali ya hewa nafikiri haitawapa shida. Kwa hiyo nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Umeshuhudia mazoezi ya siku mbili hapa, nini ambacho unazungumza na mashabiki ambao wanatamani kesho kuona kitu kikubwa kwa timu yao?
Nimeshuhudia mazoezi ya jana, nimeshuhudia mazoezi ya leo. Kwa hiyo naona wachezaji wote wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo neno langu kwa wapenzi ambao wako karibu hapa Ethiopia ambao ni Watanzania, maana sisi kesho tunawakilisha Tanzania, so Yanga tu peke yake. Kwa hiyo wale ambao wako karibu hapa tunawakaribisha wasogee karibu nasi tushiriki katika mchezo wetu wa kesho, na wale ambao wako mbali tunahitaji dua zao na sala zao ili kwamba tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Morali vipi kwa upande wa Young Africans?
Morali iko kubwa, morali iko kubwa kwetu sisi viongozi, morali iko kubwa kwa wachezaji, morali iko kubwa kwa benchi la ufundi. Kwa hiyo tunachosubiria tu ni dakika 90 za mchezo wa kesho. Niwaahidi wanachama na wapenzi wa Yanga popote walipo kwamba Mungu akijalia tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Mmeanza vizuri raundi ya kwanza kabisa, lakini msimu uliopita mlikuwa mnashinda mechi haijalishi ni ugenini ama ni nyumbani. Safari hii vipi? Moto ni ule ule kwa mechi hii ya ugenini?
Hapana, unajua unaposhiriki haya mashindano, kila unaposhiriki unajifunza baadhi ya vitu. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tulivikosea mwaka jana, mwaka huu tumevirekebisha. Kwa hiyo tunawaahidi wanachama kwamba tunayo timu nzuri ya ushindi na Mungu akijalia kesho tutapata ushindi mzuri tu. Tunachohitaji kutoka kwao ni dua na sala.
Kuna mchezaji yote ambaye anatarajiwa kukosekana kesho mara baada ya mazoezi ya mwisho leo?
Hapana, wachezaji wote ambao tumekuja nao wote nafikiri wako kwenye utimamu, kwa sababu leo ndo mazoezi ya mwisho na wote wameshiriki kwenye mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo sidhani kama kuna mchezaji atakosekana kesho.
Kipi hasa pengine mmezungumza na wachezaji kuelekea mchezo huu?
Sisi kama uongozi ni kwamba bado hatujaongea na wachezaji, lakini tunakuahidi kwamba kesho tutaongea nao kabla ya kuingia dimbani na kuwaeleza kwamba viongozi wao tunataka nini, watufanyie nini na sisi tutawapa nini.
Lakini target tayari mmesha.
Target tunayo na wao wanayo kwamba nini tunahitaji kutoka kwao. Kwa hiyo kesho tunajazia tu pale ili kwamba tupate ushindi katika mchezo wetu wa kesho.
Kwa namna yote CBE kesho watakuja kuishuhudia Young Africans hatari na balaa.
Ndio maana yake. Yanga ya sasa hivi ni balaa ya moto, sio hatari tu, ni moto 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 kweli kweli.
Mashabiki unawaambia nini?
Mashabiki ni kwamba wao tunachotaka kutoka kwao ni dua na sala zao ambao wako mbali, na wale ambao wako karibu tunawakaribisha katika mchezo wetu wa kesho. Sisi tuko hapa, tutawapa sapoti ya kuweza kuingia uwanjani wasipate tatizo lolote. Kwa hiyo wale ambao wako Ethiopia tunawakaribisha ili tujumuike nao kesho.
Shukrani sana.
Asante.
Nataka kumsikia hapo mjumbe wa kamati ya utendaji kutokea Young Africans Rogers Gumbo akielezea namna ambavyo Young Africans sasa wako tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya CBE katika uwanja huu wa Abebe Bikila hapa nchini Ethiopia. Naitwa Zaina Mohamed, asante Amani Pelumpe.